Bwana, niko na mzee Kamwe hapa, nimembamba bwana. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, hujambo mami?
Salama kabisa, mambo yanakwenda.
Mambo kwema.
Naona unatoka kumshuhudia Simba Queens leo,
Nataka kushuhudia Simba Queens lakini wamenikera kidogo.
wanazidi kuwa JKT wa babe wenu.
JKT wazidi kutudhalilisha, lakini ndio mpira.
Ehe.
Huwezi kuwa juu kila siku. Kuna wakati unashuka, kuna wakati unapanda. Yeah.
Okay, sawa, tuambie Simba yako ya msimu huu mzee Kamwe, ya senior team, kwa maana hiyo unaionaje, na huku umemtambulisha kocha mpya Pantev?
Kwanza kabisa nimeshukuru kupatikana kocha mpya. Japo ndoto zangu zilikuwa nataka tumpate kocha mzawa, lakini kwa kuwa wenye timu yao viongozi wameamua kocha mgeni, Pantaleo amekuwa ni kocha sahihi. Huyu sio nilikuwa nataka kocha mzawa, lakini kwa kuwa viongozi wameamua kwamba walete kocha wa kigeni, mimi nani nikatae?
Ulikuwa unataka mzawa.
Nimekubaliana nao na huyu Pantaleo ni kocha sahihi.
Pantaleo.
Huyu ni Pantaleo, sio Kiswahili ni Pantaleo, huko Kibulgaria ndo Pantev, lakini Kiswahili ni huko kikwetu kama Kiingereza ni Pantaleo.
Kwa nini Pantaleo mzee Kamwe? Okay. Sasa Pantaleo anahitaji ushirikiano wenu kuanzia kwa mashabiki. Mko tayari?
Mimi kwanza nitampa ushirikiano wote na natumaini atatuletea kitu kipya ndani ya Simba. Yeah.
Ndio. Pengine namna ambavyo amekuja mfumo wake moja kwa moja anasema kwamba amekuja na mfumo ambao anasema kwamba no back pass. Na wana Simba wamekuwa wakipiga sana back pass wachezaji wa Simba. Unaona hili linaweza kwenda kuwa komesho pengine mwanzo na mwisho, namna ambavyo unawafahamu vijana wachezaji wa Simba?
Kwanza ninachokifahamu mimi katika uelewa wangu wa mpira, kocha mgeni au hakuna kocha anaweza kwenda na mfumo wa kocha mwenzake. Kila mtu anakwenda na mfumo wa kwake anaojua yeye. Kwa maana hiyo, yeye huu mfumo anaokuja nao wa pasi nyingi, sijui tu pasi twende, mimi natumaini atakuwa amekomboa Simba. Simba ilikuwa na tatizo moja. Tatizo la Simba lilikuwa ni kupata ni mpira kucheza nyuma zaidi kuliko kushambulia.
Ndio.
Tulikuwa tunahitaji watu wa kuweza kuvamia goli la mpinzani wakiwa na nguvu. Endapo ataweza kukamilisha hicho, tutaiona Simba ambayo ni tofauti.
Endapo ataweza kukamilisha?
Hicho anachokisema tutaiona Simba tofauti.
Kwa hiyo Pantev imani kubwa mnayo.
Mimi na imani na Pantaleo sana. Yeah.
Pantaleo, nishasahau kumbe ni Pantaleo, hilo jina la mzee Kamwe.
Hilo ni Pantaleo.
Bwana Pantaleo ameanza na mechi za kirafiki, amemuomba Al Hilal, amecheza 2-1, lakini pia leo wana mchezo wa marudiano wa kirafiki katika viwanja vya pale Posta pale. Pengine unazungumza nini Igia kama ndo aliyokuja nayo hivi kocha Fadlu?
Natumaini lazima apate mechi za majaribio ili ajue kwamba wachezaji wake anawapanga vipi, huyu atakaa wapi, atakaa wapi. Kwa hiyo anachokifanya ni kitu ambacho ni bora na ni kitu ambacho kitaleta mafanikio kwenye timu. Mimi ninachosema, huyu Pantaleo tusimuongelee sana sasa hivi. Tumuache kwanza aandae timu. Mechi ya tarehe 19 ndio tutaanza kumjadili Pantaleo kwamba ni Pantaleo kweli au ni Pantev wa kuchonga. Yeah.
Pantaleo kweli?
Au ni Pantev wa kuchonga.
Anakwenda kukutana na mechi ya kwanza ngumu ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Nsingizini ya pale Eswatini. Pengine namna ambavyo umeona mfumo aliokuwa nao, amecheza na Gaborone akiwa pale ameitumikia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, amekuja kwa marudiano, lakini pia hata kule kwao. Pengine unaiona anakwenda kuibadilisha Simba
Kwanza timu yenyewe ishaita usingizi.
Nsingizini.
Usingizi ndio usingizi wa Kiswahili.
Yes.
Usingizi ni huko kwao. Natumaini ile timu bado haijaita kuwa kipimo kwa Simba. Tuwasubiri Simba wafanikiwe kupita hichi. Tukienda kwenye makundi ndio tutajua kwamba Simba ni Simba ipi. Lakini pia hiyo usingizini sio timu ya kubeza. Tunaweza tukaidharau ikawa kama ile timu ya Msumbiji iliyotutoa ile Verivia ile iliyotutoa katika mazingira ya kutatanisha.
Okay.
Kwa hiyo natumaini ataonyesha heshima, atawaheshimu, tutacheza mpira wenye kueleweka na tutaipata Simba tulikuwa tunaitaka. Kama sasa hivi nimeanza kuiona Simba ambayo tulikuwa tunaitaka.
Umeshaanza kuiona kwa kupitia mechi hizi za kirafiki?
Nishaanza kuiona kwa kupitia mechi za kocha mzawa.
Kocha mzawa Matola.
Matola. Nimeanza kuiona mechi ambayo Simba ambayo natumaini itakuwa na ndoto za baadaye.
Amekuja kama meneja mkuu. Wanasema pengine anakuja kuwa na majukumu mawili, umeneja, ukocha.
Hata kuwa wa kwanza. Labda kwa Tanzania ndio mnachoshangaa. Lakini duniani mameneja wenye vyeo kama hivyo ni wengi. Kwa maana huko aliko hicho cheo alichopewa, tukiheshimu cheo na tukubali kwamba sisi ndio waanzilishi wa kuwa na meneja wa klabu ambaye ni kocha wa timu.
Pengine unamzungumziaje Mpanzu ambaye amekuwa mpaka sasa maneno yamekuwa mengi sana?
Mpanzu ameshamtengua. Mpanzu amemtengua. Mpanzu anatakiwa apatiwe nani mazoezi maalum.
Wamemtengua vipi mzee wangu?
Naona watu wa mjini washampatia wale watoto wanaitwa fua nani chafua nitafua au usiniumizie.
Chafua nitafua.
Naona ndio waliompoteza wale.
Kwa hiyo panahitajika msaada mkubwa sana.
Panahitajika msaada mkubwa. Ni nani huyu Mkwala alipotea. Natumaini amepata counseling nzuri, amerudi barabarani. Kwa hiyo Mungu amsaidie apate counseling nzuri, arudi barabarani, ajue kwamba kilichomleta Simba ni nini. Na watu tulikuwa tumebeba imani, sio tulikuwa, bado tuna imani na Mpanzu. Sasa kwa kuwa tuna imani na Mpanzu, asipoteze imani kwetu. Watanzania wajui. Anakuja kujikuta anaathirika zaidi ya hicho anachokifanya sasa hivi.
Hebu nami shukrani sana, nikutakie kila la heri.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.